إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد يا كريم يا رحمن يا رحيم يا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Sifa nzuri tumewekea viti vyao vile, sehemu ya banda la kushotoni kwangu lile banda lile na viti vile vitupu vimeandaliwa kwa wao. Basi anapoingia au ikiwa yuko pembeni na angependa kujiunga katika sehemu ile, tafadhali anakaribishwa. Sehemu ile imewekwa kwa ajili yao kwa leo, na hiyo ni kufuatana na hali ya masaa mengi tutakaa hapa. Kwa hiyo lazima mtu na hasa sasa kishajiandaa kwa masuala yake na kaja na zana zake, apate mahali kidogo ambaye anaweza kutizama vizuri, asije akababaika tena, yuko juu ya kitundu pale. Na vile vile tunakariri utaratibu ule ule wa jana, haitakiwi wasama, haitakiwi kupiga nyangi au kelele, na hata takbir. Wakati mtu unasikia sana ndio kwanza anasoma swali lake au nini, ni kumsonga songa, na hasa wakati wa jamaa zetu wanapoleta swali. Maanake jana yule mmoja ndio Godfrey anasema, oh, nyie ndugu yenu kasema hapa masaa zote. Hao swali, endelea na swali lako, au mwenye kujibu endelea na jibu lako, usishughulike. Lakini inaonyesha wako jamaa wanaosonga songa. Sasa tunaomba si vizuri wale wanaokaa karibu ya vimeza vile vya masuala kuwaandama kwa vineno. Kaeni kimya, hasa nyinyi mlio karibu. Tafadhalini ndugu zetu mlio karibu, muwe kimya kusudi msi yule mmoja jana mnaelewa. Hiki kiwanja leo kiwe shahidan wa mashuhudi. Watatamka shahada hapa leo. Hapa leo patatamkwa shahada hapa, shahada. Hapana, hapana hivi, hapana hivi. Leo ndio na tusiwaudhi wanauliza masuala. Na linalofuata tangazo la tiba, tiba, tiba. Kwa masaa mengi tutakaa. Kuna wengine wagonjwa, mtu ana kichwa haraka akimbilie kwenye vibanda viwili, vibanda vile vya tiba ya dharura, uletewe tiba. Au na homa kidogo, upesi mshike mahudumu, au nenda mwenyewe pale kwenye vibanda viwili vile utahudumiwa. Na hata ukijiona ngiri labda anataka kuleta tabu, wengine sisi tuna mshipa wa riahi bwana, pinda mshipa wa riahi Allah, basi kimbilia pale. Kama wao wana kijari watakukimbiza Mnazi Mmoja au Muhimbili moja kwa moja. La mwisho, kila tuliyekuja tuombe takhfifu kwa Mwenyezi Mungu, tuombe takhfifu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie pawe mahala pa amani inshallah na raha, tupate kivuli kizuri, na jua likija lisiwe la kututesa inshallah, liwe jua la upepo upepo, wala si la kutoa majasho. Na ikiwa mvua inshallah iwe mvua ya rahma, sio mvua ya kutuudhi insha Allahu taala. Dua zinatakiwa sana, kila tunapokaa hapa tuombe dua, kila mmoja huenda inshallah Dua hiyo ikashika nafasi inshallah, kwa baraka za wenye baraka inshallah. Na kabla mwenyekiti sijampa meza, na dakika zangu 15 mwenyekiti, katika dakika 15 nilizo nazo, dakika 10 nampa Sheikh Yahya Hussein. Sheikh Yahya Hussein mwenyekiti wa halmashauri ya kusoma Qur'an, ndio atusomee Qur'an al-Karim, sababu mchana huu anaondoka anakwenda zake Nairobi. Basi tunamkaribisha hapa tusomee Qur'ani ya mwago mwago. Lakini shekhe, tunakupa dakika zako 10. Tena mimi ndugu yako Kasim nakwambia tunakupa zako 10
Kiu ya maji au soda ziko pembe zote, wanaweza kunywa za kununua maji ya bure.
za bure za kumi. Nimeambiwa na mwenye kiu ya maji, kiu kimemshika awambie mahadumu vile vile. Naam, au sivyo? Kiu kimemshika mtu amshike mahudumu, atasaidiwa maji. Au anataka soda, basi akimbilie kwa malapa pale au pembeni pembeni. Leo zimeandaliwa soda, lakini hizo za kununua, si za bure. Kwa hiyo sasa hivi tunamkaribisha Sheikh Yahya kwa dakika zake 10, na baada hapo ataingia aliyepangwa leo kutia Fatiha tayari kwa muhadhara. Tafadhali Sheikh Yahya Hussein.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته لعلكم تهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما وجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. صدق الله العظيم.
Kwa Waislamu sasa wakati wa mengineyo umekwisha.
Maelekezo yametolewa na ni matarajio yetu watu watafuata maelekezo yale kwa kadiri walivyofahamu na kusikia, na elekezo kubwa la utaratibu wa kukaa. Masaa mengi atachukua hapa, kwa hiyo watu wafuate utaratibu, wanaingia ndani wakae, wanasimama wakae sehemu za kusimama, na wale wasiokuwa Waislamu, hasa baadhi ya ndugu zetu wa Kristo, wamewekewa nafasi yao maalum leo pale. Sasa ni saa ya kutiwa Fatiha, ili baada ya Fatiha hiyo nimkabidhi meza mwenyekiti wa muhadhara Alhaji Sheikh Abubakar Mwilima. Kwa hiyo sasa hivi tukiacha programu tulionayo au karatasi ya utaratibu tulionao, ilikuwa wa kututia Fatiha siku ya leo ni Sheikh Said bin Ahmed Abri kutoka Iringa, kutoka Iringa. Kwa bahati mbaya Sheikh huyo hajafika bado. Kwa hiyo na leo ni siku ndefu, kwa hiyo tunamuomba Said Abdul Qadir Junaid yeye aje atuombee Mungu na atufungulie muhadhara wetu wa leo, na inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie kwa yote tutakayomuomba inshallah. Tafadhal habib.
على نية الله يفتح لنا بخير ويختم لنا بخير، وأن الله يجعل هذه المحاضرات قبول، يفتح لها القلوب ويفتح لها الأفهام ويفتح لها المسامع، ويجعل لها تأثيرا ملموسا تؤتي كلها كل حين وتؤتي ثمرتها كل حين. اللهم هدنا من عندك، وأفض علينا من فضلك، وانشر علينا من رحمتك، وانزل علينا من بركاتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة.
Alhamdulillah Rabbil alamin. Inshallah Mungu atutakabalie yote tuliomuomba inshallah. Na sasa mimi kwa niaba ya wadhamini nampa uwanja mwenyekiti wa muhadhara Alhaji Sheikh Abubakar Mwilima. Tafadhal, nafasi ni yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi mnaohudhuria muhadhara huu kwa siku yetu ya mwisho, nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena uhai kwa siku ya tatu mfululizo, ili kutupatia nafasi ya kujikumbusha, kukatazana na kuelekezana katika yale aliyowateremshia wanadamu, ukiwa ni mwongozo wa kufuata njia itakayoweza kuwafikisha aliko. Na kabla sijatoa nafasi kwa muhadhiri wa leo, napenda niweke wazi vitu viwili. Kwanza, jana ndugu yetu Bwana JJ Kabanda alitoa maswali yake hapa, lakini hakuweza kupata majibu kwa maswali yake yote kwa sababu muda ulikuwa umepitiliza kiwango tulichopangiwa na serikali. Yameanza tena hayo mambo.
Sasa tunamwahidi yeye Bwana Kabanda na wenzake wa imani yake na Waislamu pia kwamba sehemu iliyobaki ya maswali ya Bwana Kabanda tutaijibu leo. Kwa hiyo pande zote mbili, si Waislamu wala si Wakristo, hamtaondoka hapa ila mtakuwa mmepata majibu ya kutosheleza shauku zenu.
Mwenyekiti wa muhadhara Alhaji Sheikh Abubakar Mwilima katokewa na dharura ya kufiwa na anakwenda mazikoni kwa muda. Sasa tangazo lake hilo la kumwachia kiti ndugu yetu Sheikh Othman Matata alitoa hadharani kudamu nas, wengine wamemsikia sauti anakuwa kakaa, hawakupata nafasi ya kumwona vizuri toka muhadhara huu umeanza, yeye kakaa chini. Sasa tumemwomba asimame, isiwe hoja kwamba mwenyekiti wenyewe alikaa tu wala hatukupata kumwona. Kutwaa kiti chake kumpa Bwana Matata kuwa jukwaani na kila mmoja aone yeye anatwaa kiti hicho na anayepewa Bwana Sheikh Othman Matata, nenda pale wamuona anashika nafasi na anayeacha nafasi kwa muda. Basi utamaliza mwenyewe Sheikh Abubakar hapo kwa Uislamu.
Nashukuru. Mwenyekiti anafahamika katika nyanja nyingi, watu wa mpira wanamjua, watu wa msikiti wanamjua, na tabaka la kazi watu wanamjua. Kama alivyosema Sheikh Kasim, nimefiliwa na ninakwenda mazikoni, lakini nitarejea baada ya kushazika. Wajibu huu nao ni mkubwa, na ninakabidhi madaraka yangu kwa muda kwa ndugu yangu Othman Matata aendeshe muhadhara huu kwa utulivu na kwa hekima, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja naye hadi hapo nitakaporejea. Lakini tuchukue nafasi hii kuwa wavumilivu, tusikilize kwa makini, na wahadhiri wetu ni maana ya Kikristo na kwa maana ya kimaandiko, ndipo Wakristo watakapoelewa na Waislamu watakapoelewa. Halafu tutawajibu Wakristo upendo kwa maana ya Kiislamu. Waislamu hawana Mungu wa kisasi na Mungu mwenye kuchukia chukia. Na pia tunatakiwa tujaribu kuwaacha huru waulizaji maswali wasizongwezongwe na maneno. Shuka shuka, funua upesi, fanya hivi. Hapana, hayo si yako. Tafadhalini Waislamu, msifanye kitendo cha namna hiyo. Tumeitana hapa kwa nia safi. Hatimaye tutatoa nafasi ya kuwashukuru waliofanya shughuli hii iweze kukamilika hadi kufikia kiwango hiki. Sheikh Othman, na kukabidhi shughuli.
Asante.